Kwa sababu hivi sasa michezo ni fursa, michezo ni ajira, na tunashukuru sana. Kama mimi kwa maoni yangu, kama kuna sekta inapewa upendeleo wa kutizamwa vizuri na Mheshimiwa Rais, basi ni hii eneo la michezo.
Naam, shirikisho la mpira barani Afrika CAF limetangaza kupokea rasmi ombi la pamoja kwa mataifa ya Afrika Mashariki kuomba ridhaa ya kuandaa kombe hilo. Nchi ya Algeria, Botswana na Egypt ni miongoni mwa mataifa mengine ambayo tayari yameshawasilisha ombi la kuandaa michuano hiyo yenye hadhi ya juu zaidi kwa nchi za pembe ya Afrika. Misri iliandaa mashindano ya mwaka 2019 wakati Algeria iliandaa mashindano ya mwaka huu kwa wachezaji wanaoshiriki ligi za ndani maarufu CHAN. Akizungumzia mchakato huo, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini Saidi Yakubu Othman alipozuru chuo cha michezo cha Malya kilichopo wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, amesema Tanzania na washirika wake wamedhamiria kuimarisha zaidi sekta ya michezo inayoajiri watu wengi.
Ni wiki iliyopita tu tulikuwa Ikulu Dodoma Chamwino, ambapo tulikuwa na uongozi wa shirikisho la soka nchini TFF kwenda kumkabidhi Mheshimiwa Rais andiko letu la kuomba Tanzania sisi, yani Kenya na Uganda, tuwe wenyeji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Mnafahamu kwamba AFCON ilianza mwaka 57, mpaka hivi sasa tunavyozungumza haijawahi kufanyika kwenye nchi yoyote ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaamini kwamba 2027 ni zamu yetu na tutafanikiwa. Lakini tayari tunayo ithibati au kibali cha Mheshimiwa Rais tujenge uwanja mpya kabisa Arusha na Dodoma.
Katika hatua nyingine, serikali imesema inakusudia kufanya utafiti juu ya upungufu wa walimu wa michezo nchini. Imesema sekta ya michezo haiwezi kusalia nyuma katika mapambano ya kukuza uchumi wa nchi na kuibua vijana wenye uwezo wa kucheza soka la kulipwa ndani na nje ya nchi.
Kuna uhaba mkubwa sana huko. Sasa hivi wizara kule Dodoma wanatakiwa kuanza kufanya utafiti wa kujua tatizo ni kubwa kiasi gani. Lakini hii kwa mfano niliyowapa tu kwamba nchi nzima kama shule na shule haitakiwi kuwa na mwalimu mmoja wa michezo. Madarasa yako darasa la kwanza mpaka la sita au la saba, form 1 mpaka form 6. Kwa uwepo wa walimu wa michezo kwenye mashule inatusaidia hata kupunguza kisukari, pressure na nini, na kuhimiza michezo kwenye maeneo husika.
Kapu la michezo limezungumza na kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Ali Mayai Tembele, ambapo amesema sekta ya michezo ni nguzo muhimu ya maendeleo kwa mataifa tajiri na yanayoendelea. Ali Mayai aliyewahi kuwa nahodha wa timu ya taifa na klabu ya Yanga amesema kuimarishwa kwa programu za michezo bado unahitajika zaidi ili kufikia viwango vya kimataifa.
Maanake chuo cha maendeleo ya michezo Malya kinazalisha wataalamu. Kwa hiyo ni kupitia hao hao wataalamu ndio watakaoenda kufanya scouting, watakuwa na develop hizo grooming program. Kwa hiyo ni rahisi wataalamu ambao wanazalishwa hapa kuweza sasa kuingia mitaani kupitia mashindano mbalimbali katika michezo mbalimbali, football ikiwa ni kipaumbele, kuibua vipaji na kuja hapa kuviendeleza. Kwa hiyo hapa kitakuwa ni kituo ambacho cha kitaifa kwa ajili ya kutunza na kuibua na kuendeleza vipaji, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa sio kwamba vipaji hakuna, isipokuwa program sahihi za kuendeleza vipaji, lakini how to develop those talents, namna gani ya kuziendeleza hizo talents ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo kuwepo kwa kituo kama hichi cha maendeleo ya michezo katika chuo cha maendeleo ya michezo hapa Malya, kwa kweli itakuwa ni solution, itakuwa ni njia sahihi ya kuweza hivyo vipaji tunavyoviibua kutoka mitaani kuja kuviendeleza.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha michezo cha Malya Richard Mganga pamoja na baadhi ya maafisa michezo wa chuo hicho wamepongeza uwekezaji wa serikali katika sekta hiyo. Wametoa wito kwa wizara husika kuongeza kasi ya utatuzi wa changamoto zinazoikabili.
Kiukweli ni kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa wataalamu wa michezo, na uhitaji huu mkubwa unaonekana kwenye taifa hili. Ukiangalia kwenye shule zetu za msingi na sekondari, walimu wa michezo ni wachache sana.
Sasa tunahitaji watu wa kuibua na kuendeleza vipaji vya michezo. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza idadi kubwa ya watu wa kufundishwa michezo.
Jambo kubwa la kwanza ambalo ningeweza kulisema, wengi wetu tu watumishi na baadhi bado nao wanategemea ajira, na tunategemea kwamba hii ndio changamoto ambayo kiukweli baada ya hapa huko tunakokwenda kunakuwa na kizungumkuti.
Lakini haitoshi kwa kuwa hapa tuna watu wengi kama wanachuo, bado kuna haja ya kupatiwa basi. Na kama unavyofahamu kwamba kuna activity nyingi za ndani na za nje. For instance, tunataka kwenda kuangalia mpira Mwanza. Hatuna gari ambalo linaweza likachukua hata kwa kurudia mara mbili, hatuna gari yetu sisi wenyewe.
Tuna changamoto moja hasa hasa vitendea kazi. Kwa mfano mimi nikiwa afisa michezo nakosa kompyuta ya ofisi kufanya kazi, ambaye kiasi kwamba inanigharimu mimi nitumie fedha yangu kununua kompyuta kwa ajili ya kufanya kazi za ofisi, hiyo ya kwanza, au nitoe hela nyumbani kwangu nilete ofisini, badala mimi nichukue ofisini nipeleke nyumbani kwangu.
Septemba mwaka huu 2023, shirikisho la soka barani Afrika CAF limesema litatangaza nchi itakayopewa hadhi ya kuandaa michuano ya AFCON mwaka 2027. Swali langu ni je, Tanzania, Uganda na Kenya zina viwanja vya kutosha vyenye hadhi ya mashindano haya?
Nikiripoti kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma.
Hii ni STV.